Ulicho nacho ma, nionyeshe zaidi ya nguo zako ulizovaa, nionyeshe zaidi ya ngozi yako ya kung'aa, nionyeshe kile ambacho kitanipa raha. Nipendili mpendili masela, nipendili tukamate mahela, sema masela, nimepamisi home. Yeah,
Ni mwema tumekutana. Kwanza mbona ulikuwa kimya?
kwa na majanga nadhani ni misiba, watu wangu kama watatu wamenikuta, Jizi, MEZ B, Ngwea pia, rest in peace. Lakini pia unajua na mimi ni binadamu, kuna muda wa kujipanga kimaisha, kuna jamii saa nyingine inakuwa nachukulia pia mitazamo mingine, generation imebadilika, wasanii wamekuwa ni wengi pia, kwa nahitaji nitulie, nijipange, nijue na nafanyaje tena. Lakini mziki uzuri Mwenyezi Mungu katujalia, sio mpira una umri, tuendelee kupambana kama hivi natuona Zenji na crew mpya kama kawaida, East Zoo inaendelea, lakini na generation mpya ambayo na introduce kila mahali inaitwa ABC Another Body Creation 0800 makao makuu, lakini product ni MJ Records. Na mimi pia na Tony kichwa ngumu, lakini mtu mwingine wa karibu alitokea mwisho alikuwa anaitwa Geez Mabovu, Doris House, ni kwamba wao wote watu watatu wamefariki. Nura amebidi arudi Shinyanga, swala tano na maisha mengine mapya ya kiutu uzima. Kwa hiyo mapambano ya game ya music nimebaki nao mimi DarkMaster Vladimir Putin, na kwa sababu nyumbani ni East Zoo, sina budi kuendelea nao na kukongoja bendera yetu ya East Zoo. Kwa hiyo ndio hivyo survival of the fittest tunaoifanya. Nadhani kama miaka miwili ilikuwa mimi sielewi nini kinachoendelea, kwa sababu misiba ilifululizana miaka mitatu. Yani wa kwanza Ngwea, mwaka unaofuata akaja hivyo Jizi, mara MEZ B. Kwa hiyo kiukweli sikuwa sawa, nilikuwa ni mlevi sana. Sasa mwisho nikaona nisije nikacheka na nukia mishikaki maini yamejirosti. Namshukuru Mwenyezi Mungu kupata washauri wa karibu pia akiwepo mamangu, nimerudi kwenye game. Namshukuru pia Mchali niita kutoka Dodoma kuja kufanya project zaidi. Muziki unaendelea, namshukuru Mungu, lakini nilipata matatizo makubwa sana. Kuna watu wanaoniona sasa hivi hawaamini. Kwanza nimewa inspire hata vijana wengine, hata kwa wakongwe wenzangu, kwa sababu wengi baada ya matatizo na stress za game zilizoenda, wengi walikuwa walevi, wengine wanatumia madawa ya kulevya, na wengine tumewazika kwa sababu ya mapambano ya muziki wetu, kwa sababu muziki wetu ulipokuwa unabadilika pia kuna mambo matatizo yalitokea tofauti, kupandikiza vizazi vingine na vingine ambavyo tuwezi kuvizungumzia sana, kwa sababu ndio kila sehemu mambo yanafanyika kwenye mpira, siasa, kila kitu. Hiyo tuiache huko, lakini kiukweli kabisa nilikuwa na hali mbaya. Namshukuru sana mama yangu, namshukuru Makochali pia na MJ, Master J, MJ Records kwa ushauri bora na kurudi kufanya kazi. Na unadhani unaona hata mpaka sasa niko Zanzibar kwenye Age Just a Number, Believe in Love, au sio? Niko na Azi pia na ngoma naye mpya, ukiingia YouTube utaiona ngoma mpya kabisa. Niko na Bimdashi Azi, mtaiona soon, na wengine nadhani washaanza kuiona kwenye station za TV. Kwa hiyo pia nashukuru tunawakilisha kazi mpaka tuliko hapa Zanzibar sasa hivi. Yeah.
Unajua wasanii wengi kuzungumza nao wanazungumza kuhusiana na stress, wanaingia kwenye matumizi ya madawa kulevya, pombe kupitiliza na vitu vingine kutokana na stress. Lakini nataka nijue ni stress yako ilikuwa ni muziki, stress kupoteza wenzako ambao mlikuwa wote mkapotezana na ukakiri kwamba uliingia kwenye ulevi wa kupitiliza. Na watu wengi wakajua labda DarkMaster yani sio mtu tena wa kurudi wala wa kusimama.
Watu wanasema natumia hata madawa kulevya wengine. Kuna watu wana degree, kuna watu wana PhD, wana master, lakini mimi nimepata elimu ya mtaa kwa mafunzo haya ninayozungumzia, inaitwa SDP, ni Strict Doctor of Philosophy. Kwa hiyo nawatibu watu kwa falsafa za mtaa, kuwatoa kwenye maisha ya shida, kurudi kwenye maisha ya kawaida, hata kama hujasoma, lakini kimawazo, kimziki, kifilamu, tunatafuta ujumbe na kimaneno, watu wapate munkari wa kurudi kwenye maisha ya kawaida kila siku, pambana kujenga nguvu ya taifa. Yeah.
Sasa hivi wewe uko vizuri na una nyimbo zako nyingine na
Album inakuja kabisa, yani the best album kupitia MJ Record. Pia nimetafuta ma producer doko, sababu mimi toka nikiwa Chamber Squad mwanzo nilivyoanza, mimi ni chairman wa Chamber Squad, nimekuza vizazi vingi, nimefanya project nyingi, lakini kwa hiyo katika hii time inayoenda ya mwisho ya utu uzima pia tumetengeneza kitu kitakuwa kinaitwa East Zoo Foundation na East Zoo Entertainment. Kwa hiyo ninapokuja na Chamber Squad yangu na Another Body Creation, pia kuna vijana nitakuwa nawakuza kama kawaida, ndo movement zilizoko, kwa sababu tunawaza hata mheshimiwa mbunge tulikuwa tunampa mawazo Dodoma, tupe eneo tuenze House of Talent kufundisha watu vipaji, kwa sababu ajira zimekosekana nyingi na muziki umeonekana kuwa ni ajira. Kwa hiyo ni mawazo nao nafanya mpaka sasa hivi, na kuna baadhi watu wanaona movie tunafanya na Bongo Hood, hata na Dada Az tumefanya naye kichwa cha genge, ukiingia YouTube unaziona. Hii yote ni kuwekeza kwa washabiki. Unajua wasanii wengi hata wadogo zangu nawasisitiza, unajua kujibrand sio kujificha ndani na mchumba utoke mweupe umeng'ang'aa. Hapana, kujibrand ni kuwekeza kwa fans, kujaribu kutengeneza aina ya burudani watu wanaoipata burudani yako. Ni vitu kama hivyo tunahangaika navyo kwa experience na kufundishana tufike mbali muziki wetu wa Kitanzania kimataifa zaidi. Ya. Tusiwe woga wa biashara. Sisi ndo tulikuwa magreda, wenzetu wamekuja wamepita kama Ferrari. Kwa hiyo ukiwa greda kuwa taratibu, tengeneza barabara, kuna njia nyingi bado za kutengeneza. Kuna baadhi ya wenzetu wanaongea vitu vibaya kwenye TV na sehemu za ajabu ajabu, lakini Si walaumu, labda huwezi jua kwa sababu kila binadamu kaumbwa na uwezo wake wa kufikiria, lakini si sahihi kudisi au kufanya kitu chochote. Kwanza ukiwa mtu mzima inabidi uwe na busara na hekima. Kwa hiyo mimi naamini tukishirikiana na wadogo, wadogo wanafanya vizuri, na tofauti ya zamani na sasa hivi unakuta wadogo wengi wanaungaunga mistari, wanaita style, wana dance, na kwa sababu ndio generation ya sasa. Lakini sasa ukiwa mtu mzima lazima uje uoneshe kitu, lazima utoe burudani somehow, unaweza ukapita nao hata ukaimba nao, lakini ukaleta message ili kuleta chemistry nzuri. Na kinachofelisha labda sasa hivi, kwa sababu wasanii tumekuwa wengi kwa China, wengi wanaigana sana, ni kwa sababu wanashindwa kutengeneza identity. Kwa hiyo ukimwona mwenzio anauza nyanya, wewe uza kitunguu au mwingine uze pilipili hoho. Hiyo ndio biashara. Lakini mkiuza nyanya wote mnaonana wachawi au mnaanza bifu. Ndio maana unaona hata sasa hivi watu wengi wanatumia kutoka kwenye game kutumia kiki ambazo kiki sisi kwa zamani zilikuwa hazitumiki, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo tunaelimishana, tusio tunakomoana, tunaelimishana. Tunachotaka ni maendeleo ya muziki wetu wa Kitanzania ya.
Basi kwa vile tunataka tuagane na mpenzi mtazamaji wetu wa Global TV Online, tunaelekea ni mwishoni kwa mahojiano yetu. Nataka uamalizie na kionjo chako kimoja na nyimbo yako moja kidogo sana ambao watasema Darkmaster huyo, Darkmaster huyo.
Kwanza kuna ngoma ambayo iko YouTube sasa hivi unaweza ukaingia, inaitwa MPM, kirefu chake ni Mungu Pesa Muda. Ukiandika DARKMASTER MPM Mungu Pesa Muda ndio unakutana nayo hiyo. Anakuambia hii ni namba kama complex. Yes, yes, look this. Kichemba nimepinda kama Onyx. Uncle Diggy, no that, no diggy. Kwa hii game tuna keep it jiggy. Hiyo bwana inaitwa MPM, niko na Brown Punch. Hii sasa nasisitiza kingine, hii nyimbo ukiingia YouTube, huyo bwana mdogo ni mtoto kutoka Morogoro. Yeye amekuja ni producer, ni writer na pia ana direct na ni dancer. Kwa hiyo mimi katika muona kwenye project zangu pia nikakiona ni kipaji pia, kwa sababu kimetoka Morogoro na alikuwa na feel sana kufanya kazi na Ngwea. Bahati mbaya ameingia kwenye game Ngwea ameshafariki. Kwa hiyo nikaona tufanye naye kazi, ndio hiyo mnaiangalia hapo. MPM ni track ambayo ni mpya kabisa, naenda mdogo mdogo, Mungu, Pesa, Muda. DARKMASTER hapa kutoka Jamhuri ya Watu West Zoo. Hala.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83.